Kweli yanakuwa ni kikwazo kama tunazungumza kuhusu Inspire Inclusion. Kwa sababu kama unataka kusema kweli, unataka kuona wanawake wengi, wasichana wengi wanajitokeza, wanashika nyanja mbalimbali za uchumi, za uongozi, wanamaliza masomo yao, hatuwezi kukwepa kuzungumza changamoto ambazo zinawafanya au zinaweza kuwakwamisha wao kufikia hizo fursa. Na changamoto mojawapo tuliyoiona ilikuwa ni hii, rushwa ya ngono. Na tukafikiri ni muhimu sana tuilete at the center of our discussion, kwamba we want to see more women taking leadership positions. Tunataka kuona wanawake wengi wanaingia kwenye uchumi mkubwa wa nchi yetu kwa sababu wanastahili. Tunataka kuona wasichana wengi wanasoma, wanamaliza masomo yao salama. Lakini kama tutaweza kuzungumza rushwa ya ngono, tuliona hatutaweza kufikia hiyo inclusion. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini niseme tena kwetu tuliona hiyo inaweza ikawa ni nafasi muhimu, lakini tuwakutanishe wale ambao wamekuwa vinara, mitandao kama ya Sextortion, mtandao wa Sextortion Tanzania, watafiti mbalimbali, lakini vile vile PCCB kama taasisi ya serikali ambayo imekuwa ina champion kwa kweli jitihada za kuzuia rushwa kwa ujumla wake, lakini eneo hili la rushwa ya ngono tunawashukuru sana na kutambua utayari wao na kusema tuko tayari wakati wowote kushiriki. Asante sana dada, tunakushukuru sana sana kwa kweli. Tukiwapigia makofi pia sio mbaya. Lakini pia nipende kutumia fursa hii kuwashukuru wote, nikianza na washiriki ambao wametuongozea mada yetu hapa, wa panelist, naomba tuwapigie makofi. Asanteni sana kwa kutuongozea mdahalo wetu vizuri. Hapa tulipofika ilikuwa ni kazi ya wanawake majaji. Sasa nafikiri ni lazima pia tunakumbushwa kila wakati tunapokutana tuweke historia yetu vizuri. Ilikuwa ni kazi yao iliyofanya leo hii tunaweza tukaiongea kabisa sextortion. Kwa hiyo nakutambua kwa umuhimu huo jaji, kwa niaba ya majaji wengine wote ambao ni pioneers, ambao we are standing on their shoulders today. Thank you so much. Tumezungumza masuala mengi, lakini wote nafikiri tunakubaliana kwamba ni muhimu tuendelee kukumbuka kwamba sextortion is about power and who holds it. Kwa hiyo ni muhimu sana for us to remember it's quite imperative to question, always question and hold accountable wale ambao wanashikilia hiyo power. Yani hiyo tunaichukua kama key takeaway. Lakini vile vile tumekubaliana kwamba it's important, as much as we'll continue to hold accountable the power holders, to build agents of women and girls, their voice, their power and their leadership. Waanze kujiuliza, huu mwili wangu, wapate jibu la ile swali, huu mwili ni wa nani? Kwa sababu unapopata ile swali la mwili ni wa nani na ukali own, unakuwa umeanza safari yako ya kusema hakuna mtu yoyote, hata kama ana mamlaka, hata kama ana nguvu, atanitumia kwa sababu tu yeye anaona amehold uwezo wa mimi kuweza kuexercise my right. Lakini vile vile tunakumbushwa kwamba, na hii naomba niseme, tunaona kinachotokea Gambia sasa hivi. Gambia wali criminalize, wali ban FGM. Lakini tunaona sasa hivi serikali imepeleka muswada kwamba ile ban ya FGM itolewe, FGM iwe legal. Niseme tu kwamba Tanzania pia sisi sio kisiwa. We are not an island. So we need to be very vigilant. Na sio kwa ubaya, kwa sababu it's important to protect our gains. Tuna hii gain muhimu sana. Na mimi niseme dada Sabrina, ombi letu wala tusifike kwenye kuitwa kujadili kama ipo au haipo. Ombi letu ni hilo pendekezo hata lisije kabisa. Yaani hilo ndio ombi letu. Kwa sababu litaturudisha nyuma sana kuanza kujadili, ku open Pandora box ya kuanza kusema kama ukimshawishi mtu anayemshawishi mwenye mamlaka. Kwa sababu unajiuliza anashawishikaje kama ameshikwa mtutu, yani inakuwaje? Kwa hiyo tutakuwa tuna maswali mengi na naamini hatutaki kufika huko kwa sababu tayari tuna gain ambayo nchi nyingine za ukanda wa Afrika Mashariki zinatuona kwamba sisi ni pioneers. I think we should protect that. Tusifike kwenye ku open hiyo Pandora box.
Na ya mwisho ni kuhusiana na masuala ya reporting. Tumekumbushwa kuhusiana na umuhimu wa kuendelea kufahamu kwamba masuala ya victim blaming and shaming yanaendelea kuwa changamoto kubwa ya kufanya watu wengi, kwa maana wanawake na wasichana, kuripoti. Na hapa nitawakumbusha kisa cha yule msichana wa Songwe, sijui kama mtamkumbuka, kwa sababu kuna wakati pia jamii tunataka kuwa na perfect victim ili tuweze kusema hii kweli ni kesi ya rushwa ya ngono. Yule binti alimripoti mwalimu wake kwamba anamtaka kingono, sijui kama mtaikumbuka. Ilienda nafikiri mpaka waziri mkuu akasema huyu binti yuko wapi, akatafutwa sijui nini, baadaye kaonekana sijui ameenda wapi. Kama mnakumbuka ile kisa kile. Sasa lazima tukumbuke kwamba utamaduni ambao umejikita kwenye mfumo dume hauwezi hata siku moja ukaruhusu sauti zinazotoka kuushame. Na hata ukijaribu kunyanyuka kusema ninapitia changamoto, mfumo dume ulivyo, na nikisema mfumo dume, bahati mbaya tunafikiriaga tu wanaume. Mfumo dume ni mfumo, una wanaume, una wanawake, yani mfumo dume kama mfumo. I won't go there. Niseme tu kwamba ni muhimu sana sisi tuendelee kuwa vigilant kuhakikisha kampeni yetu ya Breaking the Silence kweli inaenda kuhakikisha wanawake na wasichana wanahamasika kutoka na kuripoti, tukijua kabisa mfumo uliopo they are working against it. Hautaruhusu watoke, hautaruhusu waseme, na hata wakisema unaanza ku unpack, kuwachambua. Yule binti alikuwa anaambiwa ona kwanza ana kiduku, nani ataacha kumtaka msichana na kiduku? Unaona, yani tayari walikuwa na unpack kwa namna anavyoonekana. Kwa hiyo nikumbushe tu kwa namna hiyo, lakini nimalize kwa kusema inaonekana yote yanawezekana kama tukiendelea kushikana na kufanya kazi kwa pamoja. Na feel that should give us hope. Katika mambo yote tunayopitia kwenye nchi yetu, kwenye dunia yetu, I think we should be hopeful. Let's bank on the hope kwamba we have each other as a collective, as feminists, as activists, as stakeholders, our government, institutions ambazo ziko tayari, tuna allies hata ndani ya taasisi ambazo wako tayari kuona ili dubwana tunalivunja. Let's bank on that. Let's be hopeful for the future. Lakini vile vile let's break the silence. Yeah. Nawashukuru sana na karibuni sana iftar.